Lakini baada ya hapo sasa jamaa na chumba kimoja hawezi kunipokea nikalala pale. Nikawa natembea sasa, sielewi naenda wapi. Nimetembea mpaka Mwenge. Mwenge mpakani pale. Nafika Mwenge mpakani pale, kuna sehemu moja nikawa nimepokelewa. Nimekaa tu kwa nje hivi. Kwanza nilivyokaa pale, nimekaa we, nikasema mida ya jioni tu kama saa moja, saa moja hivi.
Hiyo ilikuwa ni mida ya saa ngapi?
Nimekaa pale, nikawa sasa nimesema ngoja nikakae kwenye hivi viti. Baada ya kwenda kukaa kwenye ni sehemu wanauza chips tu.
Ni eneo la namna gani?
Nikakaa pale. Baadaye pale jamaa akawa nielewe, nikaondoka. Nikaenda sehemu moja kulikuwa na saruni. Kwenye ile saruni nilipofika pale madada wakawa wanielewi, wakaniuliza kwani vipi kaka, mbona uko na begi umetokea wapi? Nikamwambia sikilizeni, mimi nimetokea sehemu ngumu na sitaki mazoea. Sasa kama unavyojua wanawake bana, hata kama mbishi vipi, akiamua kukudadisi ajue jambo anafahamu tu. Dada akaja akakaa na mimi kabisa, anataka ajue, niambie tu kakaangu, inawezekana mimi nikakusaidia na nini hivyo.
Malaika wanazidi kuongezeka.
Yaani mimi nikawa naona au Mungu ananiletea watu kwa sababu tu. Nikawa sasa nimeongea naye yule dada, akanipa hela 5,000. Akaniambia hii wa saruni, nenda katafute hata guest basi, kama huna pa kulala utalala.
Dada wa saluni.
Nikamwambia sawa. Nikasema ngoja nirudi pale pale kwenye chips pale, wanaonekana wale wanakesha pale. Nikaenda pale kwenye chips nimekaa we, nikaona hapa kwanza kama nasikia njaa, yani kwa sababu nilikuwa nishazoea kula mlo mmoja kwa siku. Nikasema ngoja niagize chips tena. Nikaagiza chips sahani mbili, nikamwambia kuku nusu shilingi ngapi? 6,000. Nikamwambia niwekee hapo. Umeona, niwekea nusu. Nikapiga vyote. Sasa jamaa akashangaa hapa. Huyu jamaa vipi?
Alafu mwili mdogo.
Jamaa vipi huyu? Yule jamaa vipi? Nikamwambia poa bro. Kwani wewe umetokea wapi, mbona unakula sana? Nikamwambia kwani wateja unawauliza tena wakija kununua hapa? Wakija kununua hapa wateja unaanza kuwauliza kwa nini wanakula sana. Wewe si unadai umesema 6,000 chips mbili shilingi ngapi sahani? 3,000. Jumla shilingi ngapi hiyo? 9,000. Sasa si nitakulipa bro. Yaani ile hela mimi naitumia kula tu. Jamaa akaniambiaje? Hii hela usilipe. Mimi nataka niongee na wewe. Sikiliza, uliomhudumia wewe ndio bosi wa pale. Anaitwa Sele yule jamaa. Akasema huyu jamaa usimdai hela. Wewe muache nitalipa mimi. Sawa boss, sawa. Tumekaa naye kwenye kiti tunazungumza, kwani mwanangu umetokea wapi? Nikamueleza bana, mimi nimetoka jela.
Ulikuwa unakumbuka muonekano wako?
Muonekano wangu bana, bana wewe Mungu ndo anajua bana.
Tuendelee kwa Sele.
Sasa hivi nilivyo hivi Mungu mwenyewe ndo anajua. Umeona bana? Nikawa sasa nipo kwenye hiyo changamoto, jamaa tukaongea na Sele yule kumueleza pale, jamaa akaniambiaje, sikiliza, mimi nina chumba hiki hapo kama kiko kama frame tu, hii frame nyingine hii ile nahifadhi vitu na vijana wangu wanalala pale. Sasa wewe kama wewe na wewe utakuwepo tu hapa, kama una pa kulala po utakuwa unalala hapa. Kwa hiyo nikawa nalala pale, katika kulala pale na nini hivyo hivyo. Lakini hasa wale jamaa wale wafanyakazi wa pale wale vijana walivyokuja kujua kama mimi nimetokea gerezani baada ya yeye kuambia, wakawa wananiogopa sana. Yaani wakawa wanajua watu wanaoenda jela ni watu wabaya tu.
Wakorofi.
Wakorofi. Yaani nikiwaambia bana nisaidieni hata sabuni na mimi nifue. Jamaa wananiletea faster yani. Nikawa na pale mimi nilikaa pale karibia hata miezi miwili inafika nilikaa pale.
Ulikaa kama siku ngapi? Okay. Wakati miezi miwili unakaa hapo sasa ulikuwa amekuingiza kati ya vijana wake wa
Yaani kama mimi nilikuwa sifanye kazi kwa sababu yeye aliniambia ana vijana wake, kwa hiyo hawezi kutoa mtu akaniweka mimi. Lakini pamoja na hivyo jamaa baadaye tena akawa, yani tuseme mimi nilikaa kama mwezi mmoja na nusu. Yaani baadaye mimi na yeye sasa akawa jamaa kama anaona kutokana nimetoka jela na historia yangu na nini, akawa ananiambia oh, sijui nataka nilete vijana wengine kutoka mkoani na nini waje kufanya kazi na nini. Sasa mimi kipindi hicho nikasema sasa mimi maisha yangu ni magumu, na mimi historia nilokuwa nayo kusema nikamueleze mtu anipe kazi ni kitu kigumu. Nafanyaje, naishije?
kuanza kurudi Bariadi?
Nilikuwa nawaza kurudi nyumbani, nauli sina. Nitarudije? Nitaenda stendi watanielewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nikafikiria nikasema hivi, hapa inabidi nitafute watu wa media nifanye nao interview. Nikaja hapa Clouds, nikaenda sehemu nyingine nyingi tu za kutaka mimi kufanya mahojiano, lakini kukaa kuna ugumu. Mtu anafika pale sasa, unajua wewe sijui ukichangiwa na Tanzania sijui hela utapata wewe mwenyewe tu, mimi sipati kitu.
Lakini hiyo hakupata kutoka Clouds.
Umeona? Hiyo Clouds mimi sikuambiwa kitu kama hicho. Clouds tu kwa sababu nyinyi wenyewe ambao mpaka leo mnanioji ilikuwa mko busy na kazi. Umeona? Mpaka kuna mtu mmoja hapa hapa akaniambia ningeomba kwa sababu Millard Ayo naye anafanya kazi na sisi. Unaweza ukaenda pale akakufanyia, lakini kama ukija baadaye unaweza ukafanyiwa pia na Clouds, hakuna tatizo. Ila Clouds mimi kuanzia hapa mpaka nilivyo sasa hivi hapa, mimi nilikuwa nakuja hapa napewa kikadi hapa. Clouds hapa kuna chakula ambacho huwa watu wanakula mchana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika hapa, hii naiona pia kwa upande mwingine kama familia yangu, kwa sababu
Unapewa kadi za mchana zile kwenda kwa mawili.
zile za mchana naenda kule napiga kuku na wali ugali nini fresh. Umeona? Kuna mama kwa nyuma ya mama wawili sijui ndio nilikuwa naenda nakula chakula.
Mawili anaitwa.
Kwa hiyo mimi kadi ile mimi siongei sana. Mimi nafika na natoa kadi napewa msosi. Kwa hiyo sasa baada ya kufanya interview na Millard Ayo, nikawa mimi nimepata support ya Watanzania wengi sana, mpaka waliokuwa nje ya nchi wakanisapoti kwa sehemu kubwa sana. Nilipata hela nyingi sana. Umeona? Zile hela nilizozipata, yani naweza sijui nikazitaja. Mara ya kwanza nilipata hela nikapanga mpaka chumba, nikanunua godoro na nini hivyo. Lakini nikapata kama 700,000. Baadaye nikatumiwa tena na watu hela walokuwa nje, kwa sababu walikuwa wananiuliza unataka kufanya biashara gani. Watu nawaambia nataka mimi niuze matunda na nini, nifungue kiofisi niuze matunda. Lakini baada ya kukaa kwenye kile chumba, kabla hiyo biashara ndio nishatengeneza mpaka kibanda, nikawa kuna watu hao wa manispaa. Kumbe sehemu nilipotengeneza nilikuwa sijui kama manispaa haitaki vitu barabarani.
Kile cha ondoa ondoa.
Cha ondoa ondoa Mbezi pale. Bana, nimeenda nimeweka kibanda, narudi hivi asubuhi sijakikuta, nimekuta mbao tu. Nikasema hiki kimevunjwa, kimeyeyuka au kimefanyaje au hapa hapa nilipoweka. Jamaa akaniambia watu wa manispaa, wewe uone kama sehemu ulioweka ni ya barabarani hapo. Nikasema hamna shida, lakini hawa laiti wangenikuta mwenyewe wasingenivunjia, lakini kwa sababu hawakujua mtu gani ambaye akaweka kibanda. Na mimi kweli sehemu niliyoweka, kwa hata wewe ukifika ni sehemu ambayo hauwezi ukaweka kibanda pale. Kwa hiyo baada ya hapo watu wakaendelea kunitumia hela.
Baada ya hapo
Nikawaza sasa inabidi niende wapi? Nyumbani kwanza. Kama masuala ya mimi kurudi mjini naweza nikarudi, lakini ngoja niende nyumbani.
ukafanikiwa kwenda nyumbani.
Nikaenda nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, changamoto ambayo nilikutana nayo, nilikutana na mzee kwanza ashafariki, namba moja hiyo.
Na ulikuwa hufahamu.
Na nilikuwa sijui, na wao kama wao, nakutana na watu njiani, yani nina hela, ninayo hela, yani nilikuwa na hela kwenye milioni 4 na kitu hivi. Yani tuseme kwa sababu mpaka nasafiri naenda nyumbani nilikuwa na milioni 3 na kwenye, yani milioni 3 na 700,000 hivi. Lakini nilipofika nyumbani watu walikuwa bado wanafanyaje? Wananitumia hela. Nikafika nyumbani, unakutana na mtu njiani hivi, unazungumza naye, unamwambia mimi ni Tumaini, kwa sababu toka nilivyoondoka mwaka 2007 sikuwahi kurudi, lakini mawasiliano nilikuja nikayapata kwa sababu niliondokaga na namba. Kwa hiyo nilikuwaga nawasiliana nao, lakini baada ya kupata matatizo wao walikuwa hawajui. Nakutana na mtu namwambia mimi ni Tumaini, ananiambia Tumaini wako wengi, we Tumaini yupi? Tumaini Chiru Mabula. Mtu mbio, mtu ananikimbia.
Kwa nini? Wameona ile interview.
Sasa sio wameona interview hawajaiona kwa sababu ni kijijini.
Kwa nini wanakimbia?
Wanakimbia kwa sababu wanajua mimi nishafanyaje? Nishakufa. Umeona? Yaani ndio watu walikuwa wanajua hivyo kwa sababu sikuwahi kuwasiliana nao miaka 9 yote.
Kwa sababu haukuwahi kuwasiliana nao.
Watu wanajua mimi nishakufa. Mpaka nafika nyumbani hivi, mtu anayenikumbuka sura yangu anakimbia. Mama yangu mwenyewe ananishika sura hivi, anahakiki, anasema ni wewe mwenyewe. Akaniambia kuna alama unayo kifuani kwako.
Nataka niangalie hiyo alama nijue kama ni wewe, usije ukawa Tumaini wa uongo. Unaniambia wewe ni Tumaini alafu siwe. Nikamwambia ni mimi, angalia tu. Nikafungua shati akaangalia alama kweli na kitu kama cheusi hapa kwenye kifua. Ningeweza kuonesha lakini sio maadili mazuri. Akaangalia ile alama akaiona, akaniambia ni wewe kweli Tumaini. Sasa kama mtu haamini kama wewe upo hai, mimi nilikuwa na imani kama ipo siku utarudi. Lakini mwanangu umepatwa na nini?
Maisha yakaweje nyumbani?
Maisha magumu sana nyumbani. Cha kwanza nikakuta mama yangu, wale ndugu, nasema kabisa mpaka ndugu, kwa sababu binadamu bana siku hizi wamekuwa ni watu wa ajabu sana.
Walifanyaje?
Mzee wangu kashakufa, lakini walichokifanya wao wamemdhulumu mama, wamemfukuza mpaka kwenye nyumba alokuwa anakaa yeye na mmewe. Bado vile vile mashamba alokuwa analima bado wamemnyang'anya. Anakaa nyumba ya kupanga chumba 15,000 kijijini. Ile hela nikapiga hesabu nikasema hata kama nilikuwa na mpango wa kurudi kwenye chumba changu Dar es Salaam nikafanye kazi, nikafanya biashara, sina mpango huo. Nitarudi sawa, lakini sio sasa hivi. Nikatafuta eneo, nikanunua eneo kama 400,000. Nikanunua matofali ya kuchoma yale. Nikanunua mabati. Mama yeye nishamwambia, mama tulia nitakujengea. Sasa mwanangu umeteseka miaka yote hiyo, hela utakuwa nayo.
Ulimwambia sasa matatizo yaliyokusibu?
Mimi wala sikutaka hata kumwambia kwa sababu nilijua
Ungemtia pressure.
nikimwambia, mimi nilimwambia tu kwa sababu nimesema mwanzo hapo, nilimwambia kwa sababu nilimwambia mama nilikutana tu na changamoto za kibinadamu za kawaida, ndio maana sikupata kurudi. Lakini sikutaka nimwambie ule uhalisia kwamba niliingia gerezani sijui ikawa hivi.
Details.
Najua ningemsa mpaka leo mama yangu hajui, uwezo kaamini. Mpaka leo hajui.
Kwa hiyo ukamjengea mama.
Kwa hiyo nikamjengea mama yangu. Sasa katika kumjengea nikawa nimeishiwa tena pesa, nikawa sina hata 100. Sasa baada ya kumjengea hata hivyo nilibakia na hela kidogo. Nikasema huyu mama hapa chakula hana. Ili sasa huyu asurvive kimaisha au anatafuta yani kitu kimwangaisha yeye ni hela mboga tu. Lakini unga sijui mchele awe nao. Mimi nikaingia zangu kwa kijijini pale, mazao tu yako mengi, nikanunua mahindi, kanunua mchele junia za kutosha, nikanunua na maharage nikamwekea. Akawa bado ana yani kila akikaa hivi akawa ananiangalia hivi. Anasema yani ananiuliza kwani huko mjini unafanya kazi gani au una utajiri kiasi gani?
Hapo sasa akatoka akarudi,
Yeye ananiuliza kwa nini unafanya kila kitu hapo kwa hapo? Nikamwambia nafanya kwa sababu sitaki wewe uishi maisha haya ambayo unaishi. Sitaki mimi mama yangu unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Sitaki mimi nikuone unazalilika. Siku moja unaweza kuwa na kodi ukazalilika zaidi ya hivi. Akaniambia sawa mwanangu, hamna shida. Na mimi nashukuru nakupa baraka zote. Kafanikiwe kama ukienda kutafuta tena. Sasa nilitamani niishi nyumbani, hata kwenye chumba changu vitu nilivyoviacha. Nikasema sijui nivitelekeze tu na nini hivyo. Lakini nimekaa nyumbani we toka nifanye hiyo interview na miradi hayo imepita sasa hivi ni kama miezi 10 hivi. Kwa hiyo nimekaa nyumbani muda mrefu sana. Kodi yangu imeisha toka mwezi wa kwanza. Kurudi mwenye nyumba hanielewi. Anasema wewe umekaa huko muda wote, kodi imeisha, chumba changu kimefungwa, mimi bana nataka kodi yangu tena. Hauna kodi, vitu hivi havitoki, ili godoro. Kwa sababu nilikuwa na godoro tu. Nikamwambia basi mzee, hamna shida. Godoro lako.
kipangishe.
Nikamwambia wewe kipangishe, kama godoro unachukua hamna shida. Lakini nikapiga hesabu tena, nitaishije sasa? Yaani nikawa najiuliza hivi, nitaishije? Lakini kwa sababu niko huru naweza nikaishi. Lakini nikasema nimesharudi Dar es Salaam.
Hapo umesharudi sasa.
Nikasema nitaishije? Nikasema lakini nitaishi kwa sababu Mungu yeye ndo anayeelewa hatima yangu.
Kwa hiyo Tumaini, sasa hivi unafanya nini?
Mimi kwa sasa hivi bana, kitu cha kufanya bado sijawa nacho. Lakini pia nimerudi, kuna mtu ambaye mimi kanisaidia. Anaitwa Sam, na yule mtu
Samu huyu wa kwetu Sam Sasali.
sio Sam Sasadi, Sam mwingine tu. Huyo ndo amenisaidia mimi, amenipa sehemu ya kukaa maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo ndo ameniambia bana, kuna kichumba hiki hapo, utakuwa na wewe unaishi.
Ujipange na maisha. Lakini swala la kazi, masuala mengine utajua wewe mwenyewe. Ndio maana na mimi nimerudi tena kwa Watanzania kwa ajili ya kuomba support yao. Najua washani support.
Hii kwenye kuomba support na ambacho unakitaka, naomba uangalie kwenye ile kamera pale. Uongee sasa na Watanzania wale pale ambao wanakusikia kwamba okay, story yako tumeisikia mpaka hapo ulipofika tumekusikia. Unachokihitaji sasa kwa Watanzania, walishakusaidia mara ya kwanza, ulichokifanya ulikifanya kikaonekana. Sasa hivi unachokihitaji ni nini ili Watanzania nao waweze kukusaidia? Karibu.
Yeah, mimi kama mimi wa Tanzania kwanza walinisaidia sehemu moja kubwa sana. Kama hivyo mpaka nilivyopanga chumba nilifanya interview nyingine tena, wakaona kile chumba, godoro na kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Lakini pia support ambayo mimi naiomba kwa Watanzania kwa sasa, kwa sababu washanisaidia, ningeomba mara hii kama watanisapoti. Mimi mtu hataki niwezesha mtaji nianze tena kufanya biashara yangu ya matunda, au kama mtu ataguswa na mimi, kwa sababu pesa nilipata kweli, siwezi kusema sikupata, lakini nimemfanyia mamangu kitu ambacho hata nyinyi wenyewe kibinadamu wa Tanzania mnaelewa mzazi akiwa kwenye hali ya changamoto ni nini. Kwa hiyo mimi nimefanya ile pesa mlionisaidia nyinyi kumuokoa mamangu na yeye kwenye matatizo, kwenye changamoto. Lakini pia mimi naomba support yenu. Mtu hata kama wewe una pikipiki yako, mimi labda kama utanipiga picha, labda utasema ukaniandikisha hata polisi au sehemu yoyote, unipe pikipiki nijifunze, nianze kuendesha ili kama nipate na mimi sehemu ya ajira, au kama una kazi. Unaona mimi siwezi kusema sijasoma. Mimi sijasoma darasa hata moja. Namba moja hiyo. Yaani sijasoma kabisa darasa hata moja. Yaani hapa nilipo sijui kusoma wala kuandika, lakini kitu ambacho Mungu amenibariki mimi, ninajua sana mahesabu kuliko kitu chochote. Yaani hesabu mimi ipo kichwani. Ukinitajia hesabu yoyote naweza kuijibu. Lakini pia kuna mtu mmoja mimi naona anasupport sana watu. Kuna mdada mmoja nilimsikia yeye anasupport sana watu, sijajua ni jina kidogo nimemsahau. Sijui unaweza kunikumbusha mtangazaji, kwa sababu nilimsikiliza Klaus.
Ongea kwanza na unachokihitaji kwa watu.
Yeah. Kwa hiyo Watanzania, mimi naomba support yenu, mnisapoti na mimi niwe na kazi na mimi niwe na ajira kama vijana wengine ili niweze kuendesha maisha yangu. Sasa hivi siwezi kuomba hela ya chumba kwa sababu tayari ipo sehemu ambayo nakaa, lakini pia yule naye alonisaidia ni binadamu, kuna leo na kesho. Inawezekana kuna mtu akapata mwenye shida zaidi ya mimi akamwambia akae pale. Sasa mimi nitakuwa nipo kwenye changamoto ya mahali pa kukaa, lakini naomba sana support yenu, mnisapoti kwa hilo. Na pia ningeomba salamu hizi zimfikie na mtu mmoja anaitwa Nabii Jodevi, nabii mkuu maarufu. Zimfikie salamu zangu kwa sababu naona na yeye anasaidia sana vijana ambao wametoka kwenye changamoto na watu ambao wana maisha magumu. Kwa hiyo naomba salamu zangu zifike kwake na salamu zangu hizi zifike kwa Watanzania wote. Na ninaishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano kwa kunifanya na mimi nikawa niko hapa nilipo. Kwa hiyo asanteni sana na washukuruni sana. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuambieni asante na ninaombeni support yenu.
Unamzungumzia dada Josephine.
Dada yeah, Josephine, sijui Josephine jina lake.
Josephine. Josephine Lawi.
Josephine Lawi. Nilimsikiliza yule dada, ni mtu ambaye anasapoti sana watu ambao wametoka magerezani na watu ambao wana changamoto. Kwa hiyo nafikiri niliwasiliana naye akaniambia nitamtafuta, lakini sasa kidogo imekuwa na yeye yuko busy busy.
Josephine mtafute, atakuelekeza ofisini kwao.
Ya, mimi nitashukuru sana na yeye namshukuru kwa sababu sio kwangu mimi tu, kwa watu pia alowasapoti kwa moyo wake aliokuwa nao, anafanya kitu kizuri na ni kitu ambacho ni baraka nyingi atapata kwa Mungu pia na kwa Tanzania.
Haya, huyo ni ndugu yangu Tumaini Mabula. Sijakosea?
Tumaini Chiru.
Tumaini Chiru Mabula ambaye yeye alipata mkasa wa kupata kesi ya mauaji baada ya kumwazima rafiki yake chumba atumie na mpenzi wake, lakini aliporudi kutoka kwenye mihangaiko yake akakuta Mpenzi wa rafiki yake akiwa amefariki na kusababisha kukaa gerezani miaka 9 kuanzia 2013 mpaka 2022. Ametuhadisia stori yake. Sina hata nukta ya kuongeza. Mwenye sikio na asikie, mwenye macho na aone. Matatizo yapo lakini yana mwisho. Anachohitaji sasa hivi ni msaada wa yeye kupata mtaji wa kuweza kufanya biashara yoyote, au kama una kazi yoyote unaweza ukawasiliana na sisi. Kwa sasa hivi hana simu.
Na line ninayo.
Line iko hewani.
Line yangu itakuwa hewani.
Okay, hebu hitaji namba.
Mimi namba yangu ya simu ni 07 43 64 31 60.
Imezidi. Hebu irudie.
Namba yangu ni 07 43 64 31 alafu 60 mwisho.
Ukitaka kumpata Tumaini, namba ni hiyo ambayo tumewekea hapo chini pia ya screen yako, unaweza ukaiona. Lakini kama una chochote ambacho unaona kinaweza kumfaa Tumaini ili aweze kurudi kwenye track yake ya kuendelea kutafuta hela tena na maisha yake yaweze kwenda, basi unaweza kumpata kwa namba hiyo. Mimi sina la ziada bwana, naitwa Nurdin Spesho Kabwanga.